Refresh.
Haya bwana, so hiyo kwa upande wa Dula umetukimbia, lakini fresh. Tuje kwa upande mwingine, Billnass amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. Recently ana kazi yake mpya Tatizo ambayo imetoka na ni baada ya kimya cha muda mrefu kidogo. Hapa katikati amefanya mambo mengi sana ikiwemo kutufutia picha zake on Instagram, kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea, but yote yamekuja kujumlishwa kwenye hii ngoma yake ya Tatizo, na wengi wakidai labda alikuwa anatafuta kiki vile, kuitengeneza kama vile yeye na Nandy wameachana. Ni moja kati ya njia za kutafuta kiki ili ngoma yake hii ya Tatizo iweze kufika mbali na kupata mileage promotion wise. So leo tupo na Billnass akiwajibu kuhusiana na hilo.
Hizo ni comment ambazo hata mimi huwa naziona, lakini kwanza swala langu la mahusiano hakuna sehemu popote ambalo nimelitolea ufafanuzi kwamba liko katika namna gani, umeelewa? Lakini swala langu la kutoa wimbo ambao unaitwa Tatizo na inaitwa ukurasa Tatizo, lakini nazungumzia ukurasa mpya na ukurasa mwingine wa kimaisha. Ni project ambayo nilipanga kuanza nao mwaka na ni project ambayo ilitakiwa kutoka tarehe, yani siku ambayo natakiwa kutoa wimbo, kila kitu kiko tayari na hata video ilikuwa tayari iko uploaded, ni kuiruhusu tu iwe public, ndio siku tunapokea taarifa ya kifo cha mpendwa wetu hayati aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Lakini toka taarifa walimwengu wazipate juu ya wewe kwenda tofauti na aliyekuwa mpenzi wako, inaenda sasa hivi mwezi na kama sio miezi miwili. Hebu tutolee maelezo hapa ya kutosha, kwa maana umetuambia haujawahi kutolea maelezo kokote na itakuwa kwa mara ya kwanza. Wanangu wa refresh, tunachapa exclusive hapa. Ni kwa namna gani unapitia wakati mgumu au kuanza maisha mengine mapya?
Sina wakati mgumu wote naopitia, wala singependa kutolea ufafanuzi vitu vingi sana, kwa sababu na mimi still we have a time na tutazungumza kupitia sanaa na muziki, kama ambavyo unaona kuna wimbo kama hivyo Ukurasa Mpya. Kuna mengi ambayo nilizungumza ya zamani, lakini ni kurasa ambayo it's a chapter, kwa hiyo na mwendelezo wa story ambazo ni mlolongo pia na mshiriki wa maisha yangu, though watu wanaipata story tofauti tofauti, lakini pia bado swala langu la mahusiano hakuna sehemu ambapo nimesema kama ni hivi au ni vile. Kwa hiyo hata hayo unazungumza kwamba vile ni jinsi watu wanavyofikiri, ni jinsi watu wanavyoamua kuzungumza, na kila mtu anaruhusiwa ni uhuru wa mawazo as long as huvunji sheria. Yeah.
Lakini taifa linafahamu, maana nyinyi ni wa taifa, kwa maana ya hamko pamoja, ila umeendelea kukandamizia hapo, haujatolea ufafanuzi. Unadhani sisi walimwengu tunahitaji ufafanuzi zaidi au tuendelee kuishi na hichi ambacho tunakifahamu?
Unajua mara zote nasemaga hii, ukweli hauna demokrasia. Demokrasia maana yake nini? Demokrasia ni kwa mfano tunavyopiga kura, anayepata kura nyingi maana yake ndio mshindi au ndivyo wanapaswa kuwa. Demokrasia, yani watu wanakuwa na uhuru wa kuchangia maoni yao, wale wenye maoni makubwa, umeona? Yani ni uhuru wa watu katika mchakato wote wa kufanya maamuzi. Lakini panapoelemea kura nyingi ndo maamuzi yatafanyika kupitia hivyo. Kwa hiyo wakitokea watu wengi, labda watu 1000, watu 900 wakasema labda wewe ni mweupe, hawa 100 wakasema wewe ni mweusi.
Mimi tena mweupe au tutolee mfano.
Ndio mfano huo, nakupa mfano ujue kama ukweli hauna demokrasia. Au watu wakasema hii sio mic, hii ni speaker, haibadilishi kwamba hii ni mic. Kwa hiyo hata taifa zima likisema hivi, kama sio hivyo, haitobadilisha kuwa hivyo. Yaani hata wakitokea watu 2000 wakasema labda hii suruali ni nyeupe, afu watu 10 tu wakasema hii ni nyeusi, haitobadilisha kwa sababu tu demokrasia inatambua wale wengi ndio inabidi wapewe. Haiko hivyo. Kwa hiyo hata swala ambalo linazungumzwa sio kwa sababu watu wengi wanazungumza hivi basi inapaswa kuwa hivyo. Hapana. Inaweza kuwa wanazungumza hivi kumbe ni vile, au inaweza kuwa wanazungumza vile kumbe ni hivi. Kwa hiyo
Lakini ukisikiliza wimbo wa Tatizo, probably kuna watu ambao walitegemea vitu vya tofauti labda kwenye comeback yako, I don't know. Ila Wengi wanazungumza vingi kuhusiana na hii ngoma, akiwemo Nandy ambaye ni mchumba wako, sio? Na alionekana kuweka kwenye Insta story kama kijembe kwamba sasa hivi bwana hadi wasanii wa hip hop nao wanaimba taarab. Sijui umeelewa? Kitu ambacho watu walitafsiri kama ni kijembe kwako wewe ambao ulikuwa umeachia wimbo wa Tatizo, ambao watu wanadai kwamba by one way or another inaweza ikawa inahusiana na maisha yako, especially kwenye upande wa mahusiano yako.
Kwanza taarabu ni moja kati ya mziki ambao unatumia sanaa na uandishi wa hali ya juu sana. Kama mtu amewahi kusikiliza taarabu, mimi taarabu nasikiliza na naheshimu all legends na watu wote ambao wamewahi kufanya mziki wa taarabu katika nafasi kubwa au wameufanya mziki kuwepo hapo ulipo, watu kama kina Bi Kidude na wengine wengine wengi. Uandishi wa taarabu ni uandishi wa tofauti sana, ni uandishi ambao una vina kati mwanzo na mwisho, ni uandishi mzuri, lakini story message. Taarabu inaweza kuwa na dakika 7. Kwa hiyo utashi au uandishi wa mtu wa taarabu ni wa hali ya juu sana, na ni mziki ambao asili yake ni Tanzania. Kwa hiyo mtu akihusisha sanaa yangu na taarabu, mimi I take it as a compliment. Lakini pia usione kila kitu ambacho mtu anakizungumza kinaweza kaa kina relate na mimi moja kwa moja. Mawazo ya watu wengi au comments za watu wengi ambao wanafahamiana na watu wengi yanaweza kuwa wanawalenga watu wengi ambao wanafahamiana nao au kwa mudi yake au kwa siku yake ambavyo jinsi imekuwa. Huwezi tu kulichukua jambo la mtu mwingine ambalo halina jina lako, halina picha yako ukasema bana hii lakini kama mtu akifananisha sanaa yangu na taarabu, mimi I take it as a compliment kwa sababu taarabu asili yake ni kwetu. Na mimi natokea Tanzania, hiyo siwezi kuifuta, siwezi kuibadilisha hata nikiamua kubadili uraia nini, lakini bado asili yangu itakuwa ni Tanzania. Kwa hiyo taarabu ni muziki asili yake ni hapa, lakini pia ni muziki ambao umetengeneza ma legends wengi na ni sanaa ambayo kama mimi ni muziki ambao nimekuwa nikiwa nausikiliza. Kwa hiyo pia umenitengeneza katika kujifunza kutengeneza muziki.
Tumeichukua hiyo na wala haitusumbui. Nimekubali na kizazi sana, majibu yake yananifanya nisiendelee kuhoji wala kuuliza. Sawa, ila nakubali sana kwa namna ambavyo mwanao Idris anakupambania. Kwa mwanao Idris, kwa sababu amekuwa anakupitisha sana kwenye akaunti yake kwa kukupromote. Wengine wanaweza wakatafsiri anakupromote kwa kukudhalilisha, kukuharibia. Pengine unamwagiza au ni love yake tu mwenyewe ameamua kukupromote, au namna ambavyo anavyofanya ukubaliani naye.
Mara nyingi nimekuwa nikitolea ufafanuzi. Idris ni mtani wangu, so kwa bahati mbaya zaidi yeye ni comedian, so na ni mtundu wa teknolojia na vitu vingi anaweza kufanya. Kwa hiyo mimi na mimi huwa tunataniana, so yeye anapata utani mwingi kwa sababu ana muda mwingi wa kuweza kuedit na vitu vingine. So na page ya Idris anitanie mimi tu, anatania watu wengi, sema labda utani wangu mimi ndio hivyo. Lakini pia sio utani ambao nauchukia sana au sio naupenda, kwa sababu kuna muda mwingine kweli unaona hii mbona is too much, kuna muda mwingine hivi, kuna muda unakasirika, kuna muda, lakini it's all, unajua ukishasema ni utani basi unabaki kuwa kama utani. So, yeah, let people enjoy, wewe pia enjoy, ishi maisha kwa sababu maisha ni kuishi, yeah, na furaha ni kila kitu.
Ila sasa ni mmeachana au bado mpo pamoja? Labda utueleze, kwa sababu wambea bwana wameingia na kudadisi kidogo. Kuna vitu fulani ambavyo mlikuwa navyo kipindi cha nyuma, sasa hivi hatuvioni. Kwa mfano birthday yako ya mwaka jana, ule ujumbe wa Nandy ulikuwa kidogo mzito, sijui umeelewa, na umekaa kweli strong, you know, she was in love. Ila kwa mwaka huu it's like ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa? Hebu tueleze nini ambacho kinaendelea kati yenu? Ni mpo wote au hampo wote au vipi?
Sema nikwambie, maswali yako yamelemea sana upande mmoja, afu yangeelemea upande ambao tunautaka sisi. Sasa hivi watu wanataka kusikia kuhusu tatizo, watu wanataka kusikia kuhusu ngoma mpya, lakini wewe umekuwa kama ni upande mmoja tu, hiyo inakuwa sio sawa, inakata afu inaua vibe.
Inakuuma sana kwani?
Hiyo akiwaki, imekaa kiwaki.
Unaumia eh?
Yaani unajua interview sometimes mtu sio kama unakuwa huna muda wa kufanya, unakuwa uko vizuri, unataka kufanya kitu kizuri na watu wasikie kile unataka kuzungumza, lakini nyie ndio mnaozingua kwa sababu vitu unavyozungumza hivi vimekaa alafu inakuwa nazingua.
Wewe unafikia watu wanataka kusikia kuhusu Nandy.
No mzee, watu wanataka kusikia tatizo, ndio maana wana play kwenye mabajaji, kwenye mabodaboda nini, wa play hizo story unazotaka wewe mzee.
Nandy yuko wapi? Blaza.
Due. Tumemalizana, tatizo iko YouTube, watu wakalink kwenye bio, hivyo vitu vingine tutazungumza siku nyingine tukipata muda mwingine. Tukiwa na kazi tuzungumzie kazi, tusipokuwa na kazi tutazungumzia nini mzee? Huu ni muda wetu wa kuzungumzia kazi yetu, au sio? Kuna vitu vingi.
Tatizo nalo.
Oya Nenga,
Mbona hivyo? Utaki hata niende kwenye gari ndugu yangu? Eh? Au unahisi kama yani ninavyokuambia yani kama vile unachukulia kama vile yani utani yani eh? Wewe mwanangu, tumia muda huu kutengeneza platform hii katika sanaa, sio katika stories zingine. Achana na hivyo vitu. Havitusaidia, havitojenga. Kuna watu kibao wanatamani kuhojiwa, wanatamani kuzungumzia kazi zao. Mimi mwenyewe natamani kuzungumzia kazi yangu.
mlango uko huku lakini Nenga. Nenga mlango huku unaenda wapi huku?
Babu,
Lakini kwani huku unaenda huku njia iko huku lakini.
tunafuatana hadi huku tena? Achana na hizi mambo.
Refresh.